Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika darsa yetu yenye anwani inayosema hifdhu sihhati lmawjuda wa raddu sihhati lmafquda, kwa maana kuilinda afya uliokuwa nayo na kurejesha afya iliyotoweka. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tutakwenda kutazama wajuu dhahari, kwa maana maumivu ya mgongo. Kuna watu wanaumwa sana na migongo, inauma sana, inawaka moto, wengine mpaka wanashindwa kusimama, wanashindwa kukaa na mfano wa hayo. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa uchache sana leo tutatazama somo la maumivu ya mgongo na kisha tutatazama suluhisho lake biidhnillah. Tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Tulipokuwa pale Ghazali, mashekh zetu alituambia qad yahduthu alamu dhahari aidan bisababi isabatika akthara khuturatin. Walituambia mashekh zetu inawezekana mtu akasibiwa na maumivu ya mgongo. Hii ni kwa sababu ya mtu kuwa amesibiwa au amepatwa na ajali, kwa maana iwe ajali ya gari au amegongana na kitu au ajali ya aina yoyote ambayo itakwenda kuleta madhara katika sehemu ya mgongo wa huyu mwanadamu. Ndio tunasema akthara khutura, ikiwa ni ajali ambayo ina hatari zaidi. Huyu mwanadamu anaweza kujikuta anapata shida iwapo mgongo wake utapatwa na mashaka, ima kutokana na ajali au isaba zingine za aina yoyote katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa hapo?
Naam.
Tena hiyo mathal, mfano kasri fil umudi lfiqri, maana yake kuvunjika katika sehemu za uti wa mgongo. Hii inaweza ikaleta athari au kuvunjika mifupa ya mbavu na mfano wa hayo, panaweza pakaleta madhara makubwa kabisa ya kusababisha maumivu ya mgongo katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa?
Naam.
Au tamazuqil qurasi, au kupasuka vitu vinavyoitwa qurasu. Qurasu ni nini? Qurasu ni tabaka linalopatikana katika uti wa mgongo baina ya pingili na pingili nyingine. Hapa katikati ndo panaitwa nini? Qurasun. Kwa maana hizi quras ambayo inaweza zikapasuka hizi, zinapochanika zile quras, Kuna hatari ya mtu kupata maumivu ya mgongo kwa sababu zile pingili sasa zitakuwa zinafanya vitu anaita alihtikaku, kwa maana kusuguana. Katika hali za namna hiyo ndio unapata maumivu makali sana ya mgongo, we mzee na macho yako. Tunakwenda sawa? Tunakwenda vizuri? Hii alqurasu inapatikana wapi? Allati ni ile ambaye tufassilu faqarati lumudi lfiqri, ambayo inayotenganisha baina ya pingili na pingili nyingine katika sehemu ya uti wa mgongo. Fil majmuati ladal insan, katika mjumuiko wa zile pingili zote zinazopatikana kwa huyu mwanadamu, ambao tunafahamu kwa maana kurasi hizo takriban zinakuwa 20 na ngapi? Na tatu, katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Tulipokuwa pale Ghazali Muslim School tulisoma somo linaitwa Ajisamuna, miili yetu. Sawa? Katika kitu ambacho kilichokuwa kinashangaza ni kwamba mtoto anapozaliwa akiwa mdogo, yeye anakuwa na uti, yani hizi pingili za uti wa mgongo zinakuwa nyingi kuliko za mtu mzima, na kila jinsi anavyozidi kuwa mkubwa ndio zinapungua mpaka zinafika 20 na ngapi? Na tatu. Tunakwenda sawa? Sasa ikawa inasemekana zinaenda wapi? Ikafahamika yaltahimu ba'dhuha, baadhi yake huwa zinajitengeneza nyama, ndio maana zinapungua ile idadi kutokana na mtu namna anavyokuwa katika hali ya namna moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo huyu mwanadamu akipatwa na tamazuki, kwa maana kuchanika katika zile kurasi, hii inaweza ikapelekea pingili zikasuguana na hivyo ikapelekea mtu kuwa na maumivu makali ya mgongo. Sasa hizi kurasi zinakuwaje? Haikaluha, umbile lake kwanza Mwenyezi Mungu alivyoziumba, murunun, zina unyevunyevu, zina ulaini, kama zina mafuta fulani hivi kwa ajili ya kulainisha ile isije zikasuguana. Na hapa ndio watu wataaluma walichukua maarifa haya, hata katika vyuma injini inawekwa oil kwa lengo la kufanyaje? Kusababisha kwamba kusiwe na msuguano baina ya chuma na chuma katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo katika hizi kuras Allah amejalia murunun, zina unyevu unyevu ambao ndani yake una kiwango fulani cha mafuta kwa sababu ya kuzuia istidamu au ihtikak, ule msuguano katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Lakini wahiya tataalafu min 95% min alma, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziumba hizi kurasi takriban zina asilimia 95 ya maji. Ndani ya hizo kuras zina asilimia 95 za nini? Za maji. Tunakwenda sawa? Tena watahtaju ila tartib, na zinahitaji kuwa na ule unyevu unyevu, kwa sababu zikikauka sana zitaleta athari katika hali za namna moja au nyingine. Kwa hiyo zinahitaji kupatikana unyevu unyevu, hatta yuaddia wadhifataha bishaklin salimin, ili ziweze kufanya kazi zake kwa utaratibu ulio salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Yani we hapo ulipo katika uti wa mgongo una vitu vinavyoitwa kuras, na hizi kurasi ndani yake zimeumbwa, zina majmuu ya maji ambayo yanakadiriwa kufika asilimia ngapi? 95. Kwa sababu gani ya kutengeneza tartibi katika maeneo haya, yani unyevu unyevu katika maeneo haya? Lengo la msingi ili ifanye vizuri kazi zake, tena katika utaratibu ulio salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Haya, kwa nini Mwenyezi Mungu ameweka maji hapo kwa asilimia 95? Lianna almaa yasmahu lilqurasi bintifakhi wa yasbahu haikalan mustaqirran litahmila aya hamlin. Ya kwa sababu ya maji, yasmahu lilqurasi, yanatoa fursa katika hizo kurasi. Tunakwenda vizuri? Yanatoa fursa katika hizo kurasi katika uti wa mgongo, liintifakhi, kutanuka, Sawa, na kusinyaa. Wayasbahu haikalan mustaqirran, kwa hali ya namna hiyo, kwa kuwa zinaweza kutanuka na zikasinyaa kwa uwepo wa nini? Wa maji. Hali hii itapelekea maumbile yake kutulia katika hali ya aina moja, manake zile nini pingili hazitasuguana, zina protect, yani zinalindwa na nini na hizi ambazo zinazoitwa kurasi. Kwa nini? Litahmila aya hamlin, ili huyu mwanadamu awe na uwezo wa kubeba kila aina ya mzigo. Unaweza ukabeba, yani hizi ndo zinasababisha kwamba kusiwe na misuguano, ndio maana unanusurika. Ndio maana kuna wakati ukibeba vibaya ukaleta athari katika hizi kurasi, ndio unaona mtu tayari anaanza hapo tatizo la mgongo katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Tunakwenda vizuri hapo? Haya, wayumkinu an yantaja an iltihabi lmafasili, lakini kadhalika inawezekana maumivu ya mgongo yakasababishwa na infeksheni au michubuko au mikwaruzo katika sehemu ya almafasili, yani katika viungo vya huyu mwanadamu, ikaleta madhara mpaka katika uti wa mgongo, mwanadamu akaanza kuumwa na mgongo. Tunakwenda sawa? Lakini wataghayuratu ukhra, na hata mabadiliko mengine ambayo murtabitatin bitaqaddumi fil umri, mabadiliko ambayo yaliyoambatana na tukio la umri mkubwa. Yani mtu jinsi unavyozidi kuwa mkubwa, pia mwili unatengeneza mabadiliko hasa fil umudi lfiqri, katika mfumo wa uti wa mgongo. Sasa hii inaweza ikaanza kusababisha maumivu, mtu akaanza kuwa anaumwa mgongo kwa sababu ya umri umekuwa mkubwa. Sasa mwili unafanya mabadiliko katika hali ya namna moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Lakini wayumkinu an tusabbiba ba'da anwa'i aludwa alama adh-dhahr, lakini kadhalika na inawezekana ikasababisha baadhi ya anwai aludwa, baadhi ya bakteria, aina za bakteria wanaweza wakasababisha nini? Maumivu ya mgongo katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Wapo bakteria ambao wakishambulia katika sehemu za uti wa mgongo, we utaanza kupata maumivu ya uti wa mgongo katika hali ya namna moja au nyingine. Tunakwenda sawa hapo? Sasa ikiwa kama wewe ni muhanga wa tatizo hili, una maradhi ya uti wa mgongo, ufanye nini? Hadha huwa sualu, hili ndio swali muhimu. Sawa? Alilaj, matibabu. Sasa anasema yashrabu kuba halibin baqariyin muhalla biasali nahalin. Sawa, huyu mtu ambaye anayesumbuka sana na tatizo la mgongo, mgongo unauma sana mpaka anapoteza mwelekeo, inatakiwa awe ajiwekee utaratibu wa kunywa kikombe cha maziwa ya ng'ombe halisi kabisa, maziwa hayo lakini yalowekwa ndani yake asali halisi ya nyuki. Yani unachukua kikombe kimoja cha maziwa ya ng'ombe, unaweka vijiko vitatu vya asali ya nyuki, alafu unakunywa tena, unakunywa katika mfumo wa dozi: asubuhi kikombe kimoja, mchana kikombe kimoja, jioni kikombe kimoja, ala riqi limuddat 40 yauman. Tumia hivyo kwa utaratibu kwa muda wa masiku yasiyopungua 40 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tunakwenda vizuri hapo? Matibabu ya mtu ambaye anasumbuliwa na maumivu ya mgongo, inatakiwa anywe kikombe kimoja cha maziwa ya ng'ombe ambayo yaliwekwa ndani yake vijiko vitatu vikubwa vya asali halisi ya ng'ombe. Atakuwa anakunywa kikombe kimoja asubuhi, kikombe kimoja mchana, kikombe kimoja jioni. Adumu kwa utaratibu huo kwa muda usiopungua 40 Yauman, masiku 40 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Naam. Thumma akhlit, kisha uchanganye hivi vinavyokuja. Changanya nini? Nukhaa idhamil ibili, urojorojo unaopatikana katika mifupa ya ngamia. Vuna ule urojorojo unaopatikana katika mifupa ya ngamia, sawa. Lakini kadhalika wazaita alkhardali, changanya vizuri katika mafuta ya khardali, sawa. Washadhab, na uchanganye mafuta ya shadhabu ndani yake. Watadhanu bihinna kulla yaumi qabla naumi, alafu utakuwa unapakaa katika uti wa mgongo kila siku kabla ya kulala kwa muda wa masiku 40 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni mujarrab sana. Ukifika kuanzia siku ya 7 utaona maumivu yanaanza kudisapia. Siku ya 14 utaona maumivu yamebakia kwa mbali kabisa. Siku ya 21 utaona maumivu hakuna. Endelea na utaratibu mpaka umalize siku 40 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa sawa? Tunaelewana vizuri? Narudia kwa mara ya mwisho, chukua mchanganyo huu, orojorojo unaopatikana katika mifupa ya ngamia, na kadhalika upate mafuta ya khardali na mafuta ya shadhaba. Changanya kwa pamoja, tikisa vizuri, yachanganyike kwa uzuri zaidi biidhnillah. Kisha baada ya hapo utakuwa unatumia kupakaa au kuchua katika uti wa mgongo kila siku kabla ya kulala, wakati unaendelea kunywa na huku unaendelea kufanya utaratibu wa hali ya namna hii. Allah subhanahu wa ta'ala atakuondolea athari hizi. Kwa nini tunafanya hivi? Ni kwa sababu maziwa na asali yana tabia ya kwenda kutengeneza katika sehemu ya zile kurasu zilizopasuka au zilizochanika. Maana yake hii ni matibabu halisi ya kuweza kuponyesha jeraha la kurasi ambayo imefanyaje, imepasuka au imechanika katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika mafuta yanachofanya ni kuweka kila kurasi ikae katika mahala pake biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kheri zitapatikana. Kwa hiyo tumieni utaratibu huu, neema zipo biidhnillah. Na mwisho kabisa niseme, Mwenyezi Mungu tunakuomba Mola wetu, ya Rabbi, tunakuomba ikiwa tunapata thawabu kwa haya tunayoyafanya, ya Rabbi tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya. Na mwisho kabisa niseme kitabu tunachosoma ni hiki kinachoitwa Atibu Lbadilu Linnisa, kilichoandikwa au kilichoandikwa na mwanachuoni Dr. Hani Mar'i. Mwamba huyu ni khabirul a'shab, ni mwamba katika masala ya maabara zinazotafiti majani, mimea, vyakula vya aina mbalimbali ili kuleta neema au afya katika maisha ya wanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah tukutane darsa lijalo biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.